Maumivu, maumivu.
Huyu Sadi, ina maana ameshaanza kunichiti kweli? Hivi viatu si vya mwanamke kweli hivi? Sadi, mambo?
Poa, vipi?
Shwari. Njoo kwanza tuongee kidogo.
Mbona afu umekuja hujaniambia na nini? Hmm?
Nilikuwa nimekumisi mpenzi wangu.
Ila kwa nini kuniambia kama leo unakuja?
Ah, niliamua tu nikufanyie leo surprise. Kwani vibaya?
Surprise.
Ila kuna jambo kidogo nataka tuongee.
Hmm?
Mwanangu Swai amerudi,
Swai amerudi? Kwa hiyo inakuwaje? Maana mazingira hapo kama sio mazuri tena.
lakini usijali, nitakuwa naandaa mazingira alafu nakuita.
Sawa, basi haina shida.
Vipi leo unaweza kuja?
Sawa, utanishtua tu kwenye simu.
Basi sawa, hamna shida.
Mm. Mm. Basi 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 basi. Nenda, nenda. Mimi leo nitakuja, sawa? Hebu nenda. Nenda, nitakuja, nenda. Hivi kweli hajanishtukia huyu? Mara vile viatu pale. Ila nitajua.
Sasa nipigie shemeji.
Halo.
Mambo shem.
Aisee, poa, vipi hali?
Poa, mzima?
Mzima, niambie shem.
Mi mzima. Nilikuwa nasemaje?
Ndio shem.
Nilikuwa nasemea kuhusu lile swala tuliongea ile siku.
Eh.
Sasa kuna mkaka nimempata, amesema yupo tayari kunielekeza jinsi wanavyonunua vitu bidhaa za gengeni.
Ah, okay. Ni wapi amekuelekeza labda vinapatikana sehemu nzuri?
Kanielekeza Buguruni.
Ah, Buguruni.
Ndio.
Okay, sasa na mimi labda na kitu kimoja nahitaji kukukumbusha.
Mm.
Kama nilivyokuahidi, kukusaidia nitakusaidia. Kuna hela kiasi nitakupa
Mm.
ili uongezee mtaji.
Sawa shem, tashukuru.
Sawa, na amesema inagharimu kama kiasi gani?
Kaniambia tu kama 100,000 hivi.
Basi mimi nitakupa 150,000 na hiyo ulionayo itakuwa kama 200,000.
Shemeji, nitashukuru.
Usijali, uwe na amani, sawa eh?
Aya, poa shem.
Haya, uwe na wakati mwema.
Aya.
Haya.
Mambo si ndo haya. Shemeji yupo tayari kunisaidia. Wewe.
Hivi Judy, uko serious kweli na ile swala la kuacha hiyo kazi?
Yaani ulichokisikia ni kweli, mimi nipo tayari kuacha hii biashara. Alafu kwa sasa hivi tu shoga yangu, nataka tu nifanye vitendo. Maana nikiongea kwa maneno hunielewi.
Yaani wewe mwanamke ni mwanaharamu. Umetoka kijijini, nimekupokea hapa mjini. Sasa hivi unaujua mji, unaanza kunidharau.
Sio kusema nakudharau, nakwambia tu ukweli. Leo hii kule wazazi wetu, nimewadanganya nauza mitumba tu shoga yangu. Na wakati najiuza, nafanya biashara ambayo ni haramu. Mimi siwezi.
Judy, kumbuka hii biashara ndo kila kitu. Na kumbuka hii biashara ndo inatufanya sisi tunalipia kodi. Na hata kama wao wazazi Judy, unawatumia pesa kwa hii biashara.
Hii biashara nishaona haina faida yoyote. Leo hii nakuja kupata madhara, nakuja kupata maradhi. Familia yangu kweli inakuweje? Siwezi. Sipo tayari kabisa kuendelea na hii biashara.
Judy, mimi sio mpumbavu kufanya hii kazi. Kabla hata kuianza hii kazi nimeshafanya biashara. Na ndio maana nimeyaona haya ambayo nayaongelea Judy.
Sitaki, naomba uniache.
Lazima usituke kwa sababu ulinidanganya.
Ni kweli shoga yangu, lakini nivumilie, leo sijapata.
Sitaki leo maneno, nataka hela. Naomba hela yangu. Leo sitaki maneno kabisa. Nataka hela.
Lakini Pamela, nivumilie.
Hakuna cha lakini, nimefuata hela Malei.
Yaani nigee siku ya leo tu.
Hivi unakumbuka mara mwisho uliniambiaje? Nipe hela, sitaki maelezo leo.
Lama, samani mara moja.
Oh, Malei.
Hey, Kwema.
Vipi kwema? Haya, niambie.
Nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Na shida ya 10,000, naomba uniazime. Baada ya siku 2 nitakurejeshea.
Okay. Sasa mimi nitakuazima 20,000.
Ah, asante sana, utakuwa umeniokoa.
Na nadhani wiki ijayo itakuwa iko sawa.
Nitakurejeshea, usijali.
Yeah.
Asante sana, ubarikiwe.
Uwe na wakati mwema.
Haya, naye pia.
Dada vipi kwema?
Salama.
Poa, basi poa.
Haya. Pamela. Hii hapa.
Hapa sasa ndo tunaelewana. Maokoto ndo habari ya mjini bibi wewe. Sio kila siku nikija tu hapa oh sijui nini maokoto.
Ila Pamela, nawe siku nyingine mtu akisema hana, naomba umuelewe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ahadi zako wange unatimiza.
Pamela, hivi mimi bado majira mangapi iwe zamu yangu ya kupokea?
Bado bado shoga yangu. Kuwa tu na subira, utapata. Sawa.
Haya, sawa.
Kwa hiyo. Kila siku sisi.
Nyie mama, nimechoka na kelele zenu. Wote tumepumzika tunawaza maisha, nyie mnawaza kituo kinachofuata. Hamuoni hata haya, mnalopoka tu hapa kama redio mbao.
We bibi kelele, unawaza maisha gani? Unakaa ndani kama utumbo. Unaletewa, unakula, unakunywa. Unachokiwaza wewe hasa hapo kipi? Tena koma. Koma, hakuna mtu anayemtaka bwana wako. Umesikia wewe mbwa wewe?
Bora mimi ninaeletewa ndani. Sina shida rejareja kama za kwenu. Mnafikiri asubuhi sikuwasikia eh? Tena mwishie kwa huyo huyo Rozi. Mkija kwangu mtakiona kilichomtoka kanga manyoya. Alafu nakwambiaje ndio mtajua msemo unaosema mume wa mtu sumu. Malaya kubwa nyie.
Wewe dada, naomba tukome. Kila siku unatuita malaya. Kwani tumekuibia bwana?
Eti unatutishia maneno ya wahenga. Wahenga wenyewe tumewaweka hapa. Nyoo. Hebu niondokee hapo. Njoo kunipikie mimi, njaa inaniuma.
Nimechoka kila siku mimi kupika, kila siku kwenda gengeni. Wewe umelala huko ndani kama bosi, siwezi. Mfuko hapa kapike.
Lete, unadhani mimi sijui kupika? Nashindwa kwenda kupika. Nitakunyosha Judy.
Maumivu, maumivu.
Shikamoo Mama Swai.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu.
We Lama, njoo hapa. We Lama, sina kuita.
Naam, nakusikiliza mama.
Kwa nini unaosha vyombo na wakati mke wako yumo ndani?
Mama, mi sioni kama kuna shida kumsaidia mke wangu kuosha vyombo. Mke wangu mimi amechoka.
Amechoka? Amechoka na nini? Wakati siku nzima anashinda amelala humo ndani. Anatumia vyombo anaweka, afu wewe ndio uoshe. Au umepewa limbwata?
Hamna, sio hivyo mama.
Ni aje sasa? Maana mkeo amenunua chipsi amekula, na wewe ukimaliza hapo ukanunue chipsi ule.
Hamna, naenda kupika mama.
Hamna mama, mimi naenda kupika. Yaani unatoka kazini umechoka, eti unaenda kupika. Bado hujaosha vyombo, bado hujaoga. Hivi wewe ni mwanaume kweli wewe?
Ah mama, mbona kama unanitusi tena? Na kelele zote hizo ni za nini?
Siwezi kumtesa mke wangu kwa kitu ambacho naweza kukifanya mimi mwenyewe.
Mungu wangu, utuokolee hichi kizazi. Sijui umelogwa. Ah, nenda kaoshe vyombo.
Sawa mama, hamna shida.
Maumivu, maumivu. Ningelikuwa na uwezo ningekurudisha mama, maana ya dunia yananielemea. Sijajua nini chanzo hadi nakatishwa tamaa, sababu ya hali yangu wananionea. Nalala vibarazani, nashinda barabarani, mtoto wa mtaani ndo maisha yangu. Naumia moyo, naumia moyo unauma, maumivu.
Swai mwanangu.
Ndio mama.
Yaani kila siku nasahau kukuuliza hizi habari. Vipi masomo shuleni huko yanaendaje?
Salama.
Salama.
Ndio.
Unafanya vizuri mwanangu?
Ndio mama.
Sio unaniambia ndio mama, afu siku nije nikague madaftari yako. Swai. Swai nakwambia utanitambua.
Nafanya vizuri mama.
Maana unatakiwa usome mwanangu. Dunia sasa hivi bila kusoma hakuna kitu. Maana mpaka wafagia barabara wanatakiwa watu waliosoma mwanangu. Sijui umenielewa?
Ndio mama. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa usome, baadaye uje kunisaidia mimi mama yako. Mimi nakutegemea wewe, uje unisaidie mimi. Umenielewa?
Ndio mama.
Uliwaona wale wadada siku zote walipokuwa wamekaa pale, wale hawana kazi za kufanya, hawakusoma, ndio maana kazi, unajua wanaofanya kazi gani?
Amina.
Kazi yao wadangaji, kazi yao kudanga, wanaenda kujiuza huko barabarani. Kwa sababu gani? Hawana elimu. Kwa hiyo na wewe mwanangu, soma ili uwe na elimu, uje uajiriwe ofisini. Au unasemaje Swai?
Ndio, nitajitahidi kusoma mama.
Utajitahidi mwanangu eh?
Ndio.
Mimi nakutegemea wewe mwanangu, wewe ni kichwa. Yaani wewe ni mwanamke lakini upo kama mwanaume. Yaani humu una akili za kutosha. Haya mwanangu, sasa ingia ndani.
Ndio.
Ukishaingia ndani, kanichemshie chai ninywe mama yako.
Sawa mama.
Asante.
Eti kisa sina ndo maana unanidharau. Ungeitunza heshima na madhaifu yangu. Unalingia jina mpaka unajisahau, unasahau kwamba wewe ndo mke wangu.